Yaani nina njaa eh. Mama nani, lete chakula, nina njaa.
Odi odi.
Rudisha, rudisha kwanza, rudisha.
Odi wenyewe.
Rudisha. Karibu kijana.
Shikamoo.
Marhaba, karibu kae.
Ah, si asante.
Alo, alo.
Ah, si
Kuna nini? Mbona umenitembelea jioni ya leo?
Sasa ulivyotuacha pale kwenye kikao. Sasa kijana wako si unajua mzee wa mawazo.
Awe kwa mawazo na kuaminia, unaweza ukatoa wazo leo, kesho ukabadilisha likawa lina msimamo zaidi wa leo. Nilisema sikusema?
Ulisema.
Nilisema sikusema?
Ulisema.
Endelea.
Ah, nilitoa wazo kwenye kile kikao cha vijana kwamba walisema wao walikuwa wanang'ang'ania zile hela tulizozitoa za michango zile milioni 1. Walikuwa wanang'ang'ania tuje tuzichukue mwakani.
Ha?
Mimi nikawaambia tuzifate, tufate mwezi huu wa sita, yani leo tununue tuanze kuchukua amplifier. Wakanielewa, yani wazo wangu kama unavyonikubali kwa mawazo, wazo wangu wakalipenda. Ndio nimekuja sasa, wananisubiri hapo nichukue kwanza 500,000 tukachukue amplifier sasa. Tukishachukua amplifier na vitu vingine.
Sasa mbona wao wametoa wazo zuri wewe umelikataa?
Mchungaji, mimi ndio mtu wa mawazo kanisani kwako.
Hilo wazo baya. Wazo baya.
Sawa mchungaji, samehe kwa sababu watu washaniamini, lakini hela si zipo.
Hela zipo, lakini kijana, wewe ndio ulimsifia mwanangu kwamba kashona kitenge kizuri.
Eh, alipendeza.
Ukasifia ile bakola nilomchongea Carbon Mwaitege.
Eh, lakini sasa mchungaji hapo hela si imebaki hapo lakini.
Ah, hela imebaki.
Ah, basi.
Lakini unakumbuka mama mchungaji ulimsifia ukasema ile gauni Tanzania nzima hamna.
Ile gauni ilikuwa so mchezo.
Chombo Europa, imetoka Europa ile imeagiziwa. Imepanda ndege.
Basi hapo itakuwa kama 400,000 basi. Ungenipa sasa hiyo 400,000 kwa sababu mimi watu wananisubiri sasa. Au nipe hata 400,000 mimi nitaongezea.
Unakumbuka hivi basi ya mama mchungaji ile juzi wiki iliyopita? Watu walikula kuku mzima mzima. Wakumbuka juu ukawa unacheza huku unakula paja.
Ah, basi mchungaji tuachane na hilo. Basi mimi nitaongezea. Nadhani hapo itakuwa kama 350,000. Wananisubiri basi watu hapo.
Mzala, lakini ukumbuka wewe ndio mwenyewe ulienda kumkodishia bodyguard ya siku ile ya semina.
Sawa mchungaji, lakini.